Kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Hivyo mtu yoyote ambaye amejiona ana dalili za kifua kikuu aende kwenye kituo cha kutoa huduma za afya mara moja ili aweze kupata matibabu. Nitumie fursa hii kusema kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zenye kiwango kikubwa sana cha wagonjwa wa kifua kikuu. Katika nchi zote duniani sisi tuko katika nchi 30 ambazo zina wagonjwa wengi wa kifua kikuu. Tunakadiriwa kuwa na wagonjwa takriban 154,000 ambao huugua TB kila mwaka. Ni sawa na katika kila Watanzania 100,000 basi watu 269 wanahikisiwa au wanakadiriwa kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo tunapojihesabu watu 100,000, wenzetu 269 wana ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini habari nyingine ni kwamba taarifa zinaonyesha kwamba takribani watu 70 kila siku wanafariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Watu 70 kila siku wanafariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Nimekuja hapa saa 4, kwa hiyo kila saa ni sawasawa na watu watatu wanafariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo saa 4 mpaka saa 5 tayari tumeshapoteza takribani Watanzania 6 kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu ambao unatibika. Na ndiyo maana mmeniona nimekuwa mstari wa mbele sana. Sizungumzi, nazungumzia ukimwi, lakini kwangu mimi katika magonjwa makubwa matatu nimeamua kuvalia njuga kifua kikuu kwa sababu ndio ugonjwa unaoua kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu. Na takwimu zinaonyesha kwamba tunapaswa kuwafikia wagonjwa takribani 154,000 kila mwaka ambao ndio wanakadiriwa kuugua kifua kikuu ili tuwaingize katika mpango wa matibabu. Nataka nikiri tumekuwa na changamoto ya kuibua wagonjwa. Hatujafanya vizuri katika kuibua wagonjwa, lakini angalau kuna dalili, kuna mwelekeo mzuri, na hasa tangu serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ilipoingia madarakani, tumeweza kuongeza idadi ya wagonjwa wapya wa kifua kikuu. Mwaka 2015 tuliweza kuibua hawa wagonjwa wapya wa kifua kikuu na kuwapatia matibabu walikuwa ni 62,180. Lakini mwaka 2018 nafurahi kusema kwamba tumeongeza idadi ya wagonjwa wa kifua kikuu ambao tumewaibua na kuweka katika matibabu hadi kufikia 75,845. Kwa hiyo tumetoka wagonjwa 62,180 hadi wagonjwa 75,845. Na katika mapambano ya kifua kikuu, mafanikio yanapimwa ni jinsi gani tumeweza kuibua wagonjwa wengi. Kwa hiyo kadri tunavyowaibua wagonjwa wengi na kuwaongeza katika mpango wa matibabu, ndivyo tutakavyoweza kufanikiwa kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo Tanzania ni kati ya nchi 4 tu ambazo zimeweza kuvuka lengo ambalo tuliwekewa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la kuibua wagonjwa wengi. Ifahamike kuwa mgonjwa wa kifua kikuu ambaye hajaanza matibabu anaweza kuambukiza kati ya watu 10 hadi watu 20 kwa mwaka. Mgonjwa wa kifua kikuu ambaye hajaanza matibabu anaweza kuambukiza kati ya watu 10 hadi watu 20 kwa mwaka. Hivyo tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunawafikia wote wanaougua na ili tuweze kuizuia maambukizi mapya ya kifua kikuu. Narudia tena kusisitiza na kuwataka waganga wakuu wa wilaya na mikoa kusimamia maelekezo ya serikali. Kipimo cha kupima TB kwa kutumia GeneXpert mashine ni bure. Marufuku kumtoza mgonjwa yoyote shilingi hata 01 ili akapate mashine, ili akapime kipimo cha GeneXpert. Ila kama mgonjwa ataambiwa apime kwa kutumia microscope, hiyo inaweza kuwa tofauti. Kwa sababu lakini GeneXpert kipimo ni bure. RMO uko hapa, na kwa niaba ya wenzako tuhakikishe tunasimamia Hili. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kifua kikuu duniani inasema wakati ni huu, tuunganishe nguvu katika mapambano ya kutokomeza kifua kikuu. Kauli mbiu hii inalenga kutukumbusha wajibu wa taifa letu wakati huu wa kutokomeza kifua kikuu na kuhakikisha tunatimiza malengo ya azimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la kuongeza uwajibikaji wa kisiasa na kuwaweka katika matibabu wagonjwa wa kifua kikuu ambao wanakadiriwa kuwepo katika nchi yetu. Wagonjwa wote tunatakiwa kuhakikisha tumewaweka katika utaratibu wa matibabu itakapofika mwaka 2022. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa wa kifua kikuu.